Kwanza kabisa mchezo huu ulikuwa mzuri sana kwa siku ya leo. Alafu bwana, mimi ni Mkongomani ila mimi naishi Tanzania. Mimi maisha yangu yote kwa Tanzania, nimeoa Tanzania, nimezaa Tanzania, but nyumbani nyumbani. Okay, ukweli ni kwamba kwa leo mechi ilikuwa nzuri sana na Ethiopia walijitahidi kipindi cha kwanza wakablock, ila kipindi cha pili kuna sabu ambazo kocha wa DRC alifanya ambazo zimemzalia matunda, na ukiangalia kabisa zile super sub mbili za yule jamaa ambaye anaitwa Theo Bongonda ambaye alifunga goli la kwanza na Fiston Kalala Mayele kama kawaida yake, na kama mlivyoona leo ameairisha kwamba yeye ni King of Benjamin Mkapa Stadium alipofunga akafanya. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mechi ilikuwa nzuri na tunasubiri mashemeji zangu wa Tanzania katika mechi ambayo tunakutana pale tarehe 14 mwezi ujao.
Kucheza Tanzania, kucheza Benjamin Mkapa, nyinyi kama mashabiki, kama Wakongomani, hali gani mnajisikia?
Kwa sisi wa Kongomani ambao tunaishi Tanzania, kama mimi nimeoa, kwa hiyo maisha yangu yote iko Tanzania, nimeoa Mtanzania, kwa hiyo ila unajua damu ni nzito kwa hiyo kuliko maji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kujibadilisha ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo timu zote zinapotoka Kongo, haijalishi timu ya taifa yoyote kitoka Kongo tu mimi naisupport kwa uzalendo, yani kwamba nchi yangu hiyo. Unajua tuko nchi ya kigeni, ila nikiwa huko kuna timu zingine siwezi nikasupport, but tukiwa Tanzania na support.
Mchezo unaofuata dhidi ya mashemeji zako, umeoa Tanzania, nini salamu zako kwa
Ukweli ni kwamba mashemeji wajipange, kwa sababu kama kumbukumbu zangu mechi ya mwisho hapa walipigwa tena 3-0, na I'm very sure kwa next match watakula tena 3-0, na wakikakaa vibaya zinaenda likafika hamsa kabisa, 5 mtungi.
Asante sana.
Asante sana, karibu sana.
Mambo vipi?
Poa mwanangu.
Umepata ushindi goli 2-0 dhidi ya Ethiopia. Unazungumziaje ushindi, na huu ni ushindi wa pili kwa timu yenu ya taifa?
Kwa uhakika kwamba mimi naamini Kongo. Kongo ni timu kubwa sana na tulikuwa na uhakika wa kushinda. Yeah.
Ni ushindi mfululizo mnashinda kwenye ardhi ya Tanzania. Kwanza kwa ujumla mchezo, hali ya Tanzania, mmekuja, mmeshabiki, mmeshangilia vizuri. Unazungumziaje kwanza kucheza na umejifeel vipi, lakini pia kupata ushindi kwa michezo hii miwili muhimu, unaongoza kundi kwa pointi 6?
Kama ulivyoona Wakongomani walivyojaa uwanjani, uhakika tulikuwa nao, na kama nilivyokuambia kwamba kwanza angalia wachezaji wa Kongo wengi sana wanaelewa uwanja wa Tanzania. So ilikuwa sio mchezo ngumu sana kwetu. Yeah.
Kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania, hapa tena mtarejea na baadaye mtawakaribisha Kongo. Unawapa salamu gani wa Tanzania?
Siwezi nikasema vibaya, lakini wajipange. Wajipange kwa sababu wenyewe wanajua na wanajua wachezaji wetu. Kwa hiyo nawapa 3.
3.
Yeah.
Mambo kidogo tu mzima.
Poa. Mzima.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Ushindi wa goli 2-0 kwenye ardhi ya Tanzania dhidi ya Ethiopia. Unazungumziaje mchezo?
Hawa ni jirani zetu, lazima tuwasapoti. Sisi ni Watanzania ila tumesapoti Kongo.
Kesho kutwa mnakutana sasa Tanzania na Kongo.
Sawa.